Huwa nazikumbuka sana nyakati za kitanda alicholalia mhalifu kupigwa mawe, kutukanwa, na huwa nazikumbuka sana nyakati za mochwari iliyobeba mwili wa aliyekuwa kwenye matusi ya kitanda hicho kuanza jitihada za kupongezwa, kupigiwa makofi na kusimuliwa wema wake katika uhai wake. Na huwa nazikumbuka sana nyakati za jeneza lililobeba mwili huo, nazo zikiwa sawasawa na nyakati za wakati mwili ukiwa kwenye mochwari. Huwa nazikumbuka nyakati za kila mmoja akisimama na kuelezea vizuri sana kuhusu umahiri, uhodari, wema na uzuri waliyekwisha ingia kaburini. Na huwa nazikumbuka nyakati za watu wale wale kusahau kwamba hawakuwahi kuwa na neno zuri alipokuwa kitandani. Hii ilinifanya nikumbuke kwamba maisha ya mwanadamu kwenye kila ulimwengu anaokanyaga huwa una neno. Fafanuzi ya haya niliyoyasema, kutoka Albert Chalamila kutoka Kagera kuja Dar es Salaam zilikuwa ni pongezi. Inawezekana sikuambiwa ubaya. Na Albert Chalamila kutoka Kagera au kutoka Dar es Salaam kwenda pengine Katavi, Ruvuma au mahali pengine, maneno ambayo ningeweza kuambiwa ingelikuwa tulijua ataondoka hapa, kwa sababu yule bwana ni mlopokaji sana, yule bwana ana matusi sana, yule bwana si mtu wa mshikamano sana. Lakini mama yangu Mama Madenge, wakati tunatoka Lindi kuja Dar es Salaam, maneno yalikuwa tulijua unastahili sana, tulijua unafanya kazi sana, tulijua wewe ni senior sana. Lakini Mama Madenge yule yule kutoka Dar es Salaam kwenda Ruvuma, tulijua hapa Dar es Salaam hatapaweza, tulijua hapa Dar es Salaam ataondoka, tulijua hapa Dar es Salaam iko hivi. Nihitimishe kwa kusema matusi ya aina yoyote ambayo mnaweza mkawa nayo hajayatamka Mheshimiwa Rais, wanatamka wanadamu. Kwa lugha nyepesi, kasimameni kutekeleza jambo huku mkiamini mwanadamu ana majibu ya aina mbili, utakapofaulu ana majibu na utakapofeli ana majibu. Mkasimame mkafanye kazi bila woga wowote, kwa sababu ni kama mtu anayekutishia kifo akikwambia ukifanya hivi ni utakufa, huna sababu ya kuogopa hata kidogo, kwa sababu ukifanya utakufa na usipofanya utakufa. Nihitimishe tu kwa kusema mimi nimefanya kazi na wewe Nguvila kwa muda wa miezi kadhaa, nafahamu pia uwezo wako. Nimefanya kazi na Mama Madenge, nafahamu pia uwezo wenu. Mamlaka inapopanga vituo vya kazi itazame na be focused kwenye mamlaka hiyo. Leo nilikuwa namtania mtu pale Ikulu kwamba kwa nini tume wengi tumekwenda pale macho yetu kama mekundu na kama mevimba vimba kidogo. Nikamwambia wala sio kwa sababu ya saumu, ni kwa sababu kuna kitu kimeibuka kinaitwa masaa ya zuhura. Masaa ya zuhura yakishapita ndio tunakwenda kulala. Na masaa ya zuhura yanaanza saa 6 mpaka saa 10 kasoro. Yakipita masaa ya zuhura tunakwenda kulala. Sasa masaa ya zuhura wakati fulani yanakutana na asubuhi, kwa tunaamka wakati usingizi haujaisha. Lakini masaa ya zuhura yana maana kubwa kwetu kwamba tukafanye kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametaka, tukafanye kazi kama ambavyo wananchi wanataka, na tukafanye kazi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka. Mimi niwaombe kwa huyu mgeni anayeingia, tumpe ushirikiano, tuache vijimaneno maneno. Vijimaneno maneno havitujengi. Vijimaneno maneno vinatuharibia move ya kiuongozi. Tukasaidiane, Nimemuita leo katibu wa Chama cha Mapinduzi kwamba awepo na mneki. Huyu katibu wa Chama cha Mapinduzi yeye yupo ofisini muda mwingi, anaweza akanitafuta mimi akanikosa, lakini nimshukuru kwamba walijenga uhusiano na katibu tawala wa wilaya wa mkoa katika mawasiliano yale ya kiutendaji, na hili nilitoa kibali mimi kwa sababu anapaswa kuwasiliana na mimi, lakini nilimwambia mimi wakati fulani nakuwa nimebanwa, naomba moja kwa moja ukimwambia rasi, rasi ananiambia. Kwa hiyo mzee Ngalawa Toba Alinason Nguvila yupo hapa, endelea kama ambavyo ulikuwa unaendelea kwa katibu tawala wa mkoa, alafu hayo mtakayowasiliana yanafika moja kwa moja kwa mneki, yanafika moja kwa moja kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu. Lakini Dar es Salaam Rasi amejenga utamaduni wa kuwa pamoja katika watumishi. Mimi nikiwa bize kwenye masuala ya kisiasa na management nyingine huko nje, nyinyi mkawe bize kuzibana halmashauri zetu zikusanye kodi na zifanye miradi yenye akili kuliko kuzozana sisi kwa sisi. Mimi nihitimishe tena kwa kusema mkoa wetu hautajengwa kwa vijimaneno maneno. Leo umekuwa katibu tawala wa mkoa, kesho unaweza kuhamia mkoa mwingine. Leo tumepata vituo, kesho hatutapata vituo. Zote hizi ni wishes za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yoyote aliyepata nafasi leo, kesho anaweza akapata nafasi nyingine zaidi, au anaweza akashushwa zaidi, lakini mpangaji ni Mungu kupitia mkono wa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa mimi niwaombe sana na nisisitize tena kwamba haya, wakati wote mnapofanya kazi, ikumbukeni hadithi ya mgonjwa aliyopo katika kitanda kilichopigwa mawe, na ikumbukeni hadithi ya mgonjwa yule yule akiingia kabrini kama maiti inayoshangiliwa kwamba imetenda kazi kubwa sana katika ulimwengu. Unajiuliza, ni mgonjwa yule yule ambaye hakurudi tena kwenye utumishi kwa ajili ya kufanya kazi na kuonyesha amefanya kazi kwa hodari mpaka anafariki, ni lini tabia yake imebadilika, akiwa kitandani kuwa mwizi na akiwa kwenye jeneza kuwa mtu mwema? Hii inatudhihirishia msichoshwe na maneno ya wanadamu wanaofeli katika majukumu yao. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Niwashukuru sana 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 kwa ushirikiano mkubwa ambao mlinionyesha katika kipindi chote ambacho tulikuwa tukifanya kazi, kwa sababu lengo letu lilikuwa moja, kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nina imani kwamba tumejitahidi kwa kiasi chetu kuwahudumia kwa kipindi hicho, lakini mabadiliko ni kitu cha kawaida, na katika utumishi wa umma mabadiliko, kuhama vituo vya kazi ndiyo utumishi wa umma. Kwa hiyo imempendeza Mheshimiwa Rais nihamie katika mkoa wa Ruvuma. Karibuni sana Ruvuma. Karibuni sana, karibuni tukalime kule. Sisi ni wakulima. Hapa Dar es Salaam ni wafanyabiashara, lakini Ruvuma ni wakulima. Kwa hiyo karibuni twende tukalime kule Ruvuma, tuilishe nchi. Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo inalisha Tanzania. Kwa hiyo huko sisi ndio tunawasustain nyinyi. Karibuni sana katika hilo. Lakini kwa dhati ya moyo wangu niwashukuru sana sana. Nimejifunza mengi. Siku zote nilikuwa nikisimama nasema niko chekechea. Kama niligraduate baada ya mwaka mmoja na miezi 8, basi niko darasa la kwanza. Kwa hiyo ninaondoka nikiwa darasa la kwanza. Lakini Ruvuma ninaenda kuanza, kwa sababu kila unapokwenda mahali unakwenda kujifunza. Kwa hiyo ninarudi chekechea kwa mkoa wa Ruvuma. Niombeeni ili na huko nako nikagraduate nifike darasa la kwanza na la pili, pengine nifike mpaka form 6. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa fursa hii, kwa sababu pia kikao hiki sio changu, lakini niombe kuwaaga rasmi. Kwaherini mkoa wa Dar es Salaam, lakini karibuni mkoa wa Ruvuma. Asanteni sana.
Mimi ni mgeni Dar es Salaam. Jina langu ninaitwa Toba Alinason Nguvila, ndiye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nasema ni mgeni Dar es Salaam kwa sababu nimetoka Kagera. Nilikuwa katibu Tawala wa Mkoa wa Kagera, jiografia na mandhari tofauti na Dar es Salaam. Sisi kule tulizoea kuvua samaki, inawezekana samaki na huku tukavua, lakini ni tofauti kidogo. Kule ni sato, sangara, dagaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafahamu wewe mwenyewe umekula kidogo sato na sangara ukiwa Kagera, lakini huku tunakuja kula kasa, ngisi. Kwa hiyo test na ni tofauti na zile za Kagera. Lakini kule pia tulikuwa tunalima sana kahawa. Nadhani ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kwa maana ya Tanzania kuzalisha zao la kahawa. Huku ni biashara sana. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ni tofauti. Kule kuna ufugaji mkubwa, ndio mkoa wenye ranchi nyingi Tanzania. Lakini huku ranchi hazipo, huku ni biashara tu. Kwa hiyo ni mgeni katika mazingira haya na hitaji kujifunza sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo kubwa niseme hodi Dar es Salaam, hodi. Hodi Dar es Salaam, hodi. Hodi Dar es Salaam, hodi. Zaidi nitatumia muda mrefu sana kujifunza, kwa sababu bado hata kuperuzi mafaili sijaanza, ndio nimekabidhiwa jana ofisi. Nikisema mengi hapa nitakuwa ni mwongo. Ninachowaomba ni ushirikiano. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert John Chalamila kwa namna alivyofanya kazi akisaidiwa na dada yangu Rehema Madenge. Madenge, unakwenda Ruvuma, lakini wewe bado ni mentor wangu, ni dada yangu. Labda tu kwa historia, akiwa rasi mkoa wa Dodoma, mimi nilikuwa bado junior sana kwake. Manake nilikuwa kwenye kazi za sekondari huko kabla hata sijaingia kwenye Chama cha Mapinduzi. Huyu alikuwa rasi. Kwa hiyo kwa marasi huyu sisi ni mwalimu wetu, ni encyclopedia. Ndio senior, most senior rasi Tanzania. Na kimsingi kwa sababu yeye ndio most senior, ndiye mwenyekiti wa marasi Tanzania. Kwa hiyo si vibaya msipige makofi ya kichoyo, mpigie makofi mengi. Ndio maana nasema ni encyclopedia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaendelea kujifunza kwake. Lakini niwaombe sana ushirikiano kwangu mimi, lakini ushirikiano zaidi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunapokuwa tunafanya kazi pamoja kwenye mazingira haya ya Dar es Salaam. Najua tumefanya kidogo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kabla ya Dar es Salaam tukiwa kule Kagera. Lakini mazingira ya Kagera ni tofauti na mazingira ya Dar es Salaam. Dar es Salaam idadi ya watu ni kubwa sana, tofauti na mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera ni mkubwa wa eneo, lakini kwa population ya watu si mkubwa kama Dar es Salaam. Kwa hiyo hata speed inawezekana ikaongezeka zaidi kuwa kubwa kwa sababu ya ukubwa wa mkoa. Lakini kubwa, niombe sana ushirikiano wa taasisi zote wa Chama chetu cha Mapinduzi. Tushirikiane wote ili tuweze kumsaidia mimi mkuu wa mkoa, lakini tusaidie wana Dar es Salaam. Sina mengi ya kusema leo, zaidi nimewafahamu, nimewajua, wengine ninawafahamu tulikuwa wote wakuu wa wilaya, wengine ninawafahamu tulikuwa wote makatibu tawala wa wilaya, wengine nimewafahamu tulikuwa wote kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini leo niko hapa kama mtendaji mkuu kwa ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ushirikiano ndio jambo la msingi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.